Watanzania tulitamani pengine hii ingekuwa ni movie. Kwa simanzi tuliwaza na tukatamani pengine labda ingekuwa ni ndoto, tukatamani kuamka, lakini kumbe ulikuwa ni uhalisia. Baada ya lori la mafuta lilipoanguka pale Msamvu mwaka 2019, sina kumbukumbu nyingi, la ninachokumbuka, bodaboda waliacha wateja, mama ntilie waliacha wateja, watu wa sokoni waliacha matunda yao. Kila mmoja alikwenda na zana yake aliyohisi itamfaa. Wengine walibeba ndoo, wengine walibeba vikombe, wapo waliobeba madumu wakiamini kwamba pengine hii ni bahati. Ilisikika sauti kidogo pap, ikiashiria kwamba kuna chanzo cha moto. Basi moto ulipaa angani na ikaonekana kama ni ndoto ya kuzimu. Watu waliungua wakiwa hai na wengine walipoteza fahamu wakadondoka katikati ya moto. Alionekana mtu mmoja akikimbia, nguo zake zikiwa zimeshika moto, huku akipiga kelele akisema, "Jamani, naungua, nisaidieni." Lakini nani angeweza kufanya hivyo? Kila mmoja alikuwa akikimbiza maisha yake. Miili ilibaki ikiteketea, harufu ya nyama ikatambaa angani. Morogoro ukawa ni mji wa maombolezo. Watu 76 walifariki hapo hapo, wengine 70 walipata majeruhi na wengine waliungua kabisa na hawakutambulika, walibaki mifupa kabisa. Morogoro iligeuka vilio. Tanzania ikapatikana simanzi, serikali ikatushika mkono, ikatangaza siku 3 za maombolezo. Dunia ikatushika mkono katika vilio vyetu. Ni miaka 6 imekatika, mpaka leo bado tuna majonzi. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema wale wote waliotutangulia kutokana na ajali hii kubwa ya gari. Msimulizi wako ni mimi Nasoro Iwata. Karibu tena katika simulizi nyingine.